Kwa soko kama la South Africa wanasema kwamba ni wamecentralized muziki wao kiasi kwamba yani wasanii wanaweza wakajilisha ndani. Mfano hata Kenya pia wanasema hivyo kwamba ndani msanii inawezekana akawa huku watu mfahamu sana, lakini ndani ya Kenya akawa na maisha ambayo pengine msanii wa huku amekuwa mkubwa sana. Kwa Bongo nadhani kuna changamoto gani hapa kidogo? Wapo ambao wamefanikiwa lakini ni wachache ukizingatia.
Kwanza nikwambie hela iko nyingi sana Tanzania kwa sanaa. Kwa wasanii wengi wanataka, wanasubiria labda mpaka crowd iwe kubwa na nini na nini kwa wengi wao. Lakini kama unaweza kujitafuta ukasema napiga zangu tour, nipige zangu Geita, nikitoka Geita nipige zangu Shinyanga hapo, nitoke Shinyanga nipige Tabora, nipige wapi, na uhakika ukirudi kama ukikosa milioni 100 mimi niue.
Kozi ya chakatu chaka tuziboreshe zile.
Ziboreshe tu. Mbona zile zipo? Zipo toka zamani ujue. Na wasanii wengi kabisa hapa. Tunaweza kuongelea AY hapa, ana historia zake ambayo apiga show Shinyanga, FDQ sio apiga show wapi. Ndipo alipojitengenezea kupata hela. Lakini hawa wasanii wengi sasa hivi nyimbo zao zina hit huko. Lakini hawaendi, hawataki, wao wanataka kwanza festival tu afike kwenye festival. Hata kwenye festival utakuwa unasubiri kila mtu aandae show ya festival, wakati wewe unaenda kule unaanza kupiga show yako ya lisali moja, ukaondoka zako na milioni 5. Milioni 5 mikoa 10, mikoa 20.
50. Tayari 100.
Hesabu rahisi tu hiyo.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana lakini watu hawavitaki. Unaona nikienda kule kwanza guest kule za kulala kule ni mbovu. Hakuna hela rahisi. Hakunaga kwanza.
Usizicheke chakatu chakatu. Nuni msikia vizuri.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika at the end of the day unaenda kwa sababu kwanza unaenda kutengeneza loyal fan base kule. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanatakiwa watu waviangalie sana. Hizi media, mimi kuna siku nilifika wakati nikasema hizi redio hazisikilizwi. Lakini siku nilipokuja kuangalia database ya message nikaona kumbe sisi tumekuwa wakubwa. Ukiwa mkubwa sana usikilizi redio. Umeona? Kumbe kuna vijana wengine wadogo wamekuwa ukimtaja tu kwanza anapenda kusikia jina lake lisikiwe kwenye redio. Hata mimi zamani nilikuwa kwenye miaka yangu 20, 21 nikitajwa kwenye redio naona bonge la dili tena na irekodi ile part. Umeona? Kwa hiyo at the end of the day tunatakiwa tuangalie vitu ambavyo vinavyoenda kwa wakati gani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nafasi ya hela ipo, soko kubwa, milioni 60 watu Tanzania wako. Umeona? Kwa hiyo sometimes unaweza kufungua sehemu ukasema hii sehemu sijui watu wangu watakosa sijui wewe. Fanya onyesho pale, onyesho pale, onyesho. Watu wako, mimi nakwambia kabisa kwenye swala la walabata mjini, wala starehe. Wako kwa valuation fire wako 10,000 katika watu milioni ngapi? Katika watu milioni 5 waliokuwa Dar es Salaam. 10,000 hao walabata. Na hapo ukiangalia mjini, sehemu hamna sehemu ambayo inabeba zaidi ya watu 3,000.
Yeah, sure.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na sehemu za kwa hiyo wale watu mkagawana, end of the day zinawezekana. Kwa hiyo na nyinyi wanamuziki ndio tunazungumzia, kuna zile appearance, kuna nini. Tumetengeneza soko hili limekuwa kubwa sana. Acha tu kuperform, wewe kwenda kulabata tu sehemu tu unalipwa. Unagawa vinywaji na hela unapewa juu. Wewe umekuona wapi hiyo?
Okay.
Kwa hiyo hilo soko lipo. Kwa hiyo wasanii ni jinsi gani ya kujibrand wenyewe. Makampuni yako tayari kufanya biashara na wao. Na usishangae wimbo tuliotoa leo ukawa kwenye endorsement ya kampuni hivi karibuni.
Salam kauli yako.
Kwa sababu drop it. Kuna biashara nyingi ndani ya drop it.
Sawa salam.